Ah, kwa kweli sijui ni nini ambacho kimetokea. Yule mgonjwa, sijui ni nani ambaye amepeleka taarifa za uongo. Unajua familia ya yule mgonjwa imemwacha pale na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kumhudumia. Dr. Lisa, huu ni unyama wa hali ya juu. Inawezekanaje mtu anaweza kusikiliza mtu ambaye eh? Nadhani kwamba hawajamtendea haki kabisa yule mgonjwa. Yule mgonjwa alipatwa malaria na malaria mimi ndiye niliyemtibu. Sasa hayo magonjwa mengine sijui yametoka wapi. Dr. Amelia, unajua unaniacha mdomo wazi kwa sababu nashindwa kuelewa ni nani huyu ambaye anaweza kutoa taarifa ambazo zisizokuwa rasmi ama za uongo, wakati sisi ambao tulihitajika kuweza kuulizwa na kutoa hizo taarifa, hakuna hata mmoja wetu ambaye anajua swala hilo. Maana yake hapa kuna mtu ambaye sio sahihi ambaye ametoa taarifa za uongo. Inabidi tulichunguze hili, litaharibia jina hii hospitali yetu. Mimi mwenyewe nashangazwa, nashindwa kuelewa ni kitu gani hichi kinachoendelea katika hospitali yetu. Mtu asiyekuwa mhusika anawezaje kutoa taarifa ambazo sizo za kweli? Kwa sababu hiyo inaathiri afya ya mgonjwa, lakini pia mahusiano. Yule mgonjwa amenieleza eti kwamba huyo mzazi wake alielezwa kwamba alitoa mimba nyingi. Waliwezaje kutoa taarifa kama hizo? Inabidi Robert aweze kulijua hili. Hii ni department yake. Hapa kweli kuna ukakasi, tena ukakasi mkubwa sana. Itabidi nizungumze na Robert kabla haya mambo hayajawa makubwa zaidi, lakini pia ingekuwa ni vyema tukazungumza na mgonjwa mwenyewe, iwapo akitupa ruhusa tuweze kuzungumza na hiyo familia yake, kwa sababu hii siyo sawa kabisa na haipaswi kuwa hivi. Wala huyo mgonjwa sisi hatujampima kwa kitu hicho ambacho yeye anachokizungumza. Shangaa na wewe kwa kweli, na mimi hicho ndicho kinachonishangaza zaidi. Mama, mama yangu mama, jamani mama, kwa nini humpendi Mangii? Hivi mama, unajua Mangii leo alivyoniambia kwamba anaweza kuniacha tena, akaniacha kwenye mataa. Mama, hebu niangalie, mimi nazeeka, hakuna mwanaume yeyote ambaye anakuja katika maisha yangu wala kunionyesha upendo, lakini Mangii jamani, Mangii amejitoa kimasomaso na huwezi amini Mangii, yani kwa namna ambavyo anavyonipenda mama, sijui hata nieleze kitu gani. Hivi nikuulize Mansuni, wewe hauna kitu kingine cha kuweza kuzungumza? Kila tukikaa unakaa kuzungumzia hiyo takataka. Kila nikikaa hapa hakuna mtu mwingine unaweza kuzungumza zaidi ya wanaume. Wewe ni wanaume tu wamejaa katika kichwa chako, huwezi hata kukaa na kufikiria mama, tutatokaje katika huu masikini. Ni miguu huwezi tena hata kuiweka vizuri. Ukikaa hivi ni Mangii, ni Mangii, ni Mangii, yule ambaye anacheza na mizimu. Mama, unajua ni kwa kiasi gani nimevunjika moyo? Mama, kila mwanaume amenivunja moyo, lakini unajua ni nani ambaye amenishikilia? Ni Mangii. Sasa kwa nini nisimpende? Mama, huko kucheza kwake na mizimu mimi sijali, lakini mimi naangalia upendo wake, namna anavyonipenda. Ananipenda kwa dhati na ameniweka karibu na wake moyo. Mama, yani hujui tu kwa namna gani ambavyo mimi namkubali Mangii. Kama unaona huyo Mangii ni wa muhimu, unaweza kwenda huko na usirudi hapa nyumbani kwangu hata dakika moja. Mansuni, usifikiri kwamba mimi nakutegemea. Hakuna chochote ambacho unachobadilisha katika maisha yangu zaidi ya kazi ya kukaa hapa na kuita mama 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 mama. Yaani wakati wazazi wengine wakiwa na furaha na watoto zao, mimi kwangu ni karaha. Kila wakati umekuwa ukiniuzi, alafu unaniita mama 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 mama. Ni mtoto gani asiyeweza kumsikiliza mama yake? Tolea upumbavu hapa kwanza, mimi nataka nilale. Wifi, nataka upate nguo nzuri sana ambayo itakufanya upendeze. Sitaki harusi ya watu wengi. Nestori mwenyewe ameshakataa, hataki watu wengi. Wifi, tutakuwepo tu na shughuli ndogo. Nataka baba na mama wapendeze, nataka upendeze na watu wangu wachache ambao nitakaowaalika. Kiukweli wifi, kaka yako ni ananipa furaha sana maishani mwangu. Nestori ni mwanaume ambaye ananitunza kwa nafasi yoyote ambayo anayoipata. Ah, jamani, wifi yangu unaolewa tena kwetu jamani. Wifi, mimi natamani nipige vigelegele hapa, Sema tu niko kwenye huu mgari mkubwa jamani. Wifi, sikiliza nikwambie, mimi navutiwa na furahi. Wifi, umekuja kutoa nuksi katika familia yetu. Niseme nini wifi jamani? Yaani wifi, sijui hata nikwambie kitu gani. Moyo wangu umejaa na furaha, yani hapa yani nabubujikwa na furaha. Wifi, kuingia katika familia yetu, nakwambia tena, familia ilikuwa chini duni duni, lakini sasa hivi tumepata mtajiri mwenyewe tunaringa. Wifi, nitapendeza mbona? Na hivi nilivyo na kisura kangu kadogo, yaani vile kalivopo utasema bamia changa, wifi yangu. Wifi bwana, kwa nini unapenda kusema hivyo? Mimi ni mtu tu kama mlivyokuwa nyinyi. Tofauti yangu ni kwamba kiukweli haya maisha niliyokuwa nayo sikujua kama ningeyapata. Ni Mungu. Kwa hiyo usijali wifi, mimi nitawasaidia kila kitu, na naipenda familia yenu kwa sababu mama na baba yako ndio walionizalia Nestori. Kama sio wao nisingekuwa na Nestori leo hii. Kwa hiyo mimi nina furaha kuweza kuja katika familia yenu. Ah, wifi we mtu na nusu. Wifi ukifa uozi. Wifi ukioza unuki, wifi yangu. Ikitokea tu bahati mbaya, mimi niseme tu mimi nimepata wifi, bonge la wifi. Jamani, wifi yangu mimi hakuna mtu ambaye anakuweza. Nikwambie tu, mimi kwa kweli navutiwa na wewe, kwa kweli nafarijika sana na nina furaha kakaangu kampata mtu, sio mtu kaokota dhahabu, sio dhahabu kaokota madini ya gharama, niseme hivyo.
Sasa huyu mtoto wako amesema kwamba anafunga harusi, anataka mimi nivae nguo za namna gani? Anataka nivae zile nguo za zamani wakati huyo mwanamke ana pesa. Siamwambia huyo mwanamke aweze kuninunulia nguo nzuri ili niweze kwenda kuhudhuria katika hiyo harusi nikiwa nimependeza maridadi, na hata picha zitakazopigwa zifike na huko kijijini waweze kuniona mimi sio mtu wa kawaida. Mama Nestor, bora umwambie huyo kijana wako haraka, mimi nataka nguo nzuri, suti ambayo nikikaa nitakuwa kama vile mkurugenzi mkuu.
Sio wewe ulikuwa unamwambia Nestori kwamba anakwenda kuolewa, sasa hivi tena unataka suti upendeze. Wewe manguo si unayo mengi, watoto wako wamekuwa wakikuletea manguo kila wakati, utavaa hayo hayo watoto wako waliokuletea. Baba Nestori, unategemea kwamba yani eti uweze kupata maguo mazuri kwa mtoto huyu huyu Nestori uliyekuwa unamtusi. Mimi naomba tu ukapasi hizo nguo zako, ameshakwambia tarehe ya ndoa basi.
Sasa wewe mama Nestor, unafikiri kuolewa kunabadilika? Yule anakwenda kuolewa, tuseme tu kweli, anaenda kuwekwa kinyumba, huku akubadiliki. Lakini mimi pia nataka nipendeze, kwa sababu yule mwanamke ambaye anakuja katika familia yetu ni tajiri. Sasa hivi tutakuwa tumepata mtoto wa kike tajiri, ana magari, na sisi tunaweza kusema hata sisi pia tulitoa mikosi kabla hatujaingia katika uzee, tukawa zeezee ambaye amepoteza mwelekeo. Tuliweza kupata mkwe ambaye ana magari, tena magari mazuri na majumba ya kifahari.
Kweli baba Nestori, ndio maana unagombana na watoto wako, hmm? Yaani wewe ni kama mwanao Mohana, mmetanguliza pesa mbele kuliko kitu kingine chochote. Mnaweza hata kumuuza mtu ili mradi tu muweze kupata pesa. Baba Nestori, nikikumbuka yale maneno yote uliokuwa unayatoa na leo unaongea maneno mengine, kweli duniani kuna mambo mengi eh.
Hebu wacha maneno mengi wewe mama Nestor. Mpigie huyo Nestor mwambie mimi nataka suti, tena suti ya ukurugenzi, ili nitakapofika pale hata huyo padri mwenyewe atatetemeka, aone kwamba mimi ni baba.
Wewe mwana Isaya, baada ya kufanya mambo yako umekuja kuketi hapa na kutulia na kuchukia kuliko kitu chochote ambayo nimewahi kuchukia katika maisha yangu. Unataka kupigana vita na mimi? Unataka kujidai kwamba wewe ni mwamba? Unataka kuninyang'anya kila kitu nilichokifanyia kazi kwa juhudi? Unafikiri kwamba hiyo itakuwa ni kazi rahisi kwako? Nimekusikia maneno yote uliokuwa unamwambia baba yako. Tuone kama kuna mahali popote utakapoenda.
Oh, mami, umenisikia? Ulinisikia nini? Oh, mtu akiongea na baba yake ni vibaya na kunyang'anya nini? Kitu gani ambacho kilikuwa katika mikono yako? Nimegeuka na kuwa mwana Isaya. Kumbe nabadilika eh? Mami, taratibu.
Nenda taratibu, kwa sababu ukikurupukia mambo kiukweli utaumia. Nakwambia tena utaumia.
Wewe mtoto, hujajua ni vitu gani ambavyo mimi naweza kufanya. Mjinga mkubwa, fedhuli baradhuli wewe. Yaani unakaa mimi kuniharibia maisha alafu unajidai kama vile ni mtu ambaye usiyeelewa. Unakaa na kupanga mipango na baba yako, ni mume wako yule. Anakulala. Una akili timamu wewe kichwani mwako? Unanipiga vita mimi niliyekubeba tumboni miezi 9, ndiye ambaye unampiga vita. Sasa kwa taarifa yako, sikutambui kuanzia dakika hii.
Mami, nikwambie, mimi ningekuwa ni wewe hata nisingepiga kelele, kwa sababu hazisaidii. Mama, kwani ni leo uliwahi kunikataa? Ni leo uliwahi kunikataa zamani sana mama yangu. Alafu mama, mimi sijui una sababu gani ya kuja hapa chumbani kwangu wakati mimi nimepumzika na kupanga mipango. Kama unaona unaweza ligi na mimi, mama, endelea kublast. Kitu ambacho unachokisahau ni kwamba mama ulizaa simba. Mama ulizaa simba. Ni zaidi ya wewe unavyojiona. Ndivyo nilivyo mimi.
Wewe angalia vizuri, utajutia maisha yako yote kwa upuuzi unaofanya.
Naogopa mama, naogopa jamani, nisamee. Unajua ni nini kinachonifurahisha mami? Nimekugonga katika gemu yako mwenyewe.
Ngoja tuone utakapofika ni wapi, alafu utanijua mimi ni mama yako niliyetangulia kuliona jua. Dr. Robert, nilikuwa nakutafuta. Kuna tatizo limetokea.
Tatizo? Tatizo gani hilo, Lisa?
Kiukweli Dr. Robert, kuna tatizo kubwa sana. Kuna mgonjwa alikuja, alihudumiwa na Dr. Melia. Na kwa kweli yule mgonjwa alikuwa na malaria, malaria kali sana ambayo ilimuathiri katika akili yake. Basi akaletwa hapa akiwa hajitambui. Tulimpokea, mimi nilimfanyia huduma ya kwanza na Dr. Amelia alimwatendi. Lakini sasa tatizo, yule mgonjwa, kuna mtu ambaye ameiambia familia yake maneno ya uongo. Na huwezi kuamini, mume wa yule mgonjwa pamoja na mama mkwe wake waliondoka kwa hasira na kumtelekeza hapa hospitalini.
Hii sio sawa kabisa. Na jambo hili haliwezi kutokea katika hospitali yetu. Tunajua hii ni kinyume cha maadili ya kazi yetu. Taarifa za uongo zinawezaje kutoka? Ni nani huyu ambaye aliweza kumweleza mgonjwa taarifa ambazo sio sahihi? Familia ya mgonjwa. Ina maana hakukuwa na mtu yoyote katika ofisi kuu mpaka hiyo familia ikaja kupata maelezo kutoka kwa mtu baki.
Dr. Robert, unaweza kwenda kuongea na mgonjwa mwenyewe. Siku hiyo mimi nilikuwepo ofisini siku nzima, lakini hakuna mtu yoyote ambaye alikuja kuulizia taarifa zozote za mgonjwa wao. Dr. Robert, sijui ni nani huyu ambaye anasambaza hizi taarifa za uongo na sijui ni kwa lengo gani, lakini labda ukizungumza na mgonjwa anaweza kutuelezea, kwa sababu mimi nimejaribu kumuuliza, lakini hata yeye mwenyewe hawezi, au anaweza kutusaidia mawasiliano ya wale ndugu zake na sisi tukawafuata au ndugu zake kuweza kujua zaidi.
Mimi nitakuomba Dr. Lisa ufanye kitu kimoja. Kwa sababu hii ni department yangu na limetokea chini ya department yangu, ningependa wewe ulifuatilie kwa makini zaidi. Na hii ni kwa sababu mimi nakuamini. Nataka uniambie, ufuatilie hiyo familia na unipatie majibu. Ni nani ambaye alitoa taarifa za uongo ili tuweze kumjua, ili tuweze kusimamisha hivi vitendo. Sio vitendo vizuri. Leo limetokea hili, kesho litatokea lingine kubwa zaidi. Tafadhali, sitaki kuharibu jina langu.
Nimekuelewa Dr. Robert. Usijali, nitaleta majibu sahihi.
Dada yangu, hebu nipatie ripoti ya vitu gani vinavyoendelea katika tawi letu lile jingine. Je, unaona mambo yanaenda vizuri? Lakini pia kabla hujatoa hiyo ripoti ya kuhusiana na masuala ya kazi, unajua Robert anataka kuoa. Shangazi yako amekuwa mtu mzima sasa. Mimi bado kidogo naitwa babu. Ha? Naitwa babu. My sister, this is a blessing.
Kiukweli mimi nafurahi sana kaka yangu, kwa sababu najua katika maombi yako ulikuwa unatamani uweze kuwaona watoto wako wakiwa wanafanikiwa. Kinachoniuma zaidi ni huyu mmoja Rian.
Namna ambavyo anavyofanya vitu anavyovifanya, najua inakuuma kama mtu ambaye umemlea Rian kwa muda mrefu, na nisingependa kuona akiwa anaharibikiwa, japo tunagombana sana, lakini yule binti bado nampenda, ni shangazi yangu.
Yaani kiukweli dada yangu, najisikia vibaya sana, lakini kila nikimwambia Sia anaona kama mimi simpendi yule mtoto. I love that kid a lot. Yule alikuwa ni princess wangu, sio alikuwa na bado ni princess wangu, lakini inaniuma sana ninapomwambia chochote hawezi kunisikiliza hata kidogo, kama mzazi. Na natamani wakati mwingine niweze kumfukuza, lakini najiuliza huko nje atakwenda kuishije.
Kwa nini kaka yangu tusingeweza kumpeleka Rian rehab? Kwa sababu kule atajifunza mambo mengi na atajua kwamba vitu ambavyo anavyovifanya sio sahihi, kwa sababu tukikaa tukirely kwa Sia, maana yake hatutokuja kukipata kitu tunachokitaka. Hatuwezi kuharibu maisha ya yule binti, bado ni miongoni mwetu. Anyway, kakangu, tusikae tukazungumza sana hayo. Hebu niambie, nimeona umemwajiri mama yake na Cindy, ilikuwaje?
Umeongea kitu cha msingi sana hapo kuhusiana na swala la rehab. Tutalifanyia kazi pamoja, tutaangalia ni namna gani ya kuweza kumsaidia yule mtoto bila kumuinvolve Sia, kwa sababu hana msaada wowote. And by the way, nimemwajiri mama yake na Cindy kwa sababu najua Mage ana utashi mkubwa katika hiyo kazi niliyompatia na atafanya kazi nzuri. Usijali, hakuna mahusiano yoyote na Sia anajua.
Okay, ni sawa kaka yangu, mimi nilikuwa nauliza tu, lakini kama kila kitu kiko vizuri, basi mimi niko na furaha. Na by the way, huko nilikotoka kila kitu nimekiacha vizuri na tawi letu laendelea vizuri, na nitakutumia information ambazo utazisoma na utaelewa ni wapi ambapo tulipo mpaka sasa hivi. Lakini so good so far, tunafanya vizuri.
Nataka unieleze ukweli, kwa sababu nimeangalia kuna mgonjwa mmoja ambaye wewe ndio umekuwa ukimwattend kwa muda mrefu katika ile wodi namba 12.
Kweli bosi, mimi nilikuwa nafanya kazi nzuri sana. Yule mama cha kulialia, yaani yule mama analia, sijui familia yake haimtaki, sijui imemtenga, sijui vitu gani. Jamani, mambo ni mengi, muda ni mchache. Bosi, kuna watu wana shida. Yule mama kupona haponi, sijui tatizo ni nini. Anaonekana tu kama amejawa misulubo katika moyo wake. Nimekaa naye karibu jamani, kuweza kumuuliza basi hata ni nini kinachomsibu ili niweze kumsaidia, lakini wapi, tafrani. Bosi, pazito.
Hivi unazungumza kwa kubwabwaja ama ulitakiwa unisikilize ni kitu gani ninachotaka kukuuliza kisha uongee? Kazi yako pale wewe ni kumwattend mgonjwa. Kazi yako sio kwenda kujihusisha na masuala yake ya nyumbani kwake. Naomba nikuulize Lee, kuna watu wote uliongea nao kuhusiana na mambo ambayo hayapaswi kuzungumzwa, mambo ambayo uliyatoa katika kichwa chako, niseme hivyo?
Bosi, mambo gani tena jamani? Nitazungumza nini zaidi ya kwenda pale kumpa mgonjwa panado, muda wake wa sindano ni mkite sindano basi. Vitu gani tena jamani? Bosi, mimi sielewi wala sijafuatilia maisha yake. Nawezaje kufuatilia maisha ya mgonjwa jamani? Maisha ya mgonjwa dawa, maisha ya mgonjwa drip, kuna maisha mengine ya mgonjwa jamani? Hebu niambie, kuna shida gani kwani? Dokta, niweke wazi, niweke bayana. Ina maana kuna mtu anafuatilia maisha ya ule mgonjwa?
I hope unachokizungumza katika mdomo wako ni kitu sahihi na unazungumza kitu cha kweli, na iwapo mtu yoyote atakuwa ameongea maneno ya uongo kwa kujidai daktari ambaye anaweza kuzungumza na familia ya mgonjwa, atakipatapata. Kazi yake ama kibarua chake kiko mashakani. I hope umenielewa. Have a good day.
Oh, mambo imekuwa mbaya. Mbona kama shughuli imeshafahamika? Oh. Umbea wangu jamani umeniponza. Mdomo, tatizo langu mimi najua mdomo.
Mdomo hauna uvumilivu hata kidogo. Ah, kibarua tena keote nyasi, nitakula wapi? Ah, hapa mbona mazito, inabidi nichunguze nini kinaendelea. Na mikojo inataka kunitoka, sijui mikojo, sijui waro unataka kupita, mbona sielewi. Hebu niambie, unaenda wapi? Unaenda wapi? Hapa ni nyumbani kwako? Pale ulipoulia wale watoto, ulipong'ofolea zile mimba, unakuja kukaa na mtoto wangu kama box. Ni kama vile debe lililokaa mahali linasubiri lisogezwe, halina faida yoyote. Kuanzia leo hii hautoingia katika hii nyumba. Mimi sipokei vibanda ambavyo havina kazi yoyote. Mtoto wangu inabidi aoe mwanamke ambaye anaweza kumpatia ujauzito na akabeba mimba akanizalia wajukuu.
Lakini mama, mimi ndo kwanza nimetoka hospitali. Kiukweli hata sijapumzika. Mama, mimi sijatoa mimba. Taarifa ulizopatiwa sio za kweli. Mama, kuna mtu ambaye hapendi tu mimi niwe karibu na Brown. Tafadhali mama, naomba nikapumzike, alafu nitakuelezea vizuri zaidi. Unaweza hata ukauliza madaktari. Mama, mimi nilikuwa na malaria. Tafadhali.
Hivi unaniona nimekaa kama mtu ambaye yani ni mjinga sana? Nilizaliwa jana. Mimi sikutaki kwa ajili ya mtoto wangu. Nilikukataa tokea vile Brown alivyokuwa anakuwa sema Brown ni kimbelembele tu, akang'ang'ania kuweza kukuoa wewe, lakini mimi nilijua kwamba wewe sio mwanamke, kwa sababu huwezi kumsaidia kitu chochote Brown. Uko na yeye kama, hebu niambie, uko na yeye miaka mingapi na hauna watoto? Unategemea watoto watatoka wapi? Yaani unataka mimi nife sina mjukuu yoyote? Una kichaa wewe. Brown ni mtoto wangu wa pekee, ni lazima aweze kunizalia.
Mama, mimi nitaenda wapi? Mimi ni mke halali wa Brown. Brown alinioa. Mama, tafadhali tunaweza kukaa na kuzungumza haya bila vita. Tunaweza kukaa na kuelewana. Tafadhali mama, naomba unielewe. Usinifanyie hivyo. Bado nampenda Brown kwa moyo wangu wote mama. Tafadhali mama, naomba unielewe. Tafadhali.
Hautowahi kuwa mkwe wangu. Sijawahi kukupenda kwa ajili ya Brown. Tokea umekaa katika maisha ya Brown, wewe umekuwa kama ni mkosi. Sikutaki katika nyumba yangu. Kwanza ngoja nikwambie, hapa nilipo namtafutia Brown mwanamke. Ni vyema ukapanga kila kilichokuwa chako na kutafuta sehemu ya kwenda, kwa sababu hapa sio kwa wazazi wako.
Sharifa, unafanya nini saizi? Si ulitakiwa ulale wewe? Umekuja kutafuta chakula tena eh? Umekuja kutafuta chakula, maanake tumbo lako wewe ni kama vile una minyoo ya miaka 7 iliyopita. Sharifa, yaani wewe huwezi kukaa mahali ukatulia wala ukalala kukalalika. Mimi huwa nakwambia kula ushibe, wacha kula unakimbia kimbia. Angalia sasa, umeanza kuangusha angusha vitu mpaka usingizi umekata. Una matatizo gani wewe Sharifa? Kesho si unaenda shule?
Dada bana, mimi nilikuwa sina usingizi, nikaamua kuamka na kuja kutembea tembea kuangalia huku. Dada, lakini tutakukumbuka. Unajua nimekaa hapa kwa uchungu, nikiwa nafikiria pia ni namna gani ambavyo utaondoka na kutuacha. Nitakuwa mimi na mama mkubwa tu. Nani ambaye atakuwa anatupigania? Dada, nani ambaye atakuwa anatuletea chakula kizuri? Nani ambaye atakuwa ananunulia nguo nzuri kama ninazovaa? Dana, wewe utaondoka na kwenda mbali, utakwenda kukaa na Uncle Robert, alafu sisi utatuacha.
Yaani wewe usiache kuwaza mchana mzima, uje uwaze usiku huu. Wewe ni njaa tu zinazokusumbua. Na aliyekuambia kwamba nikiolewa kwamba nitakuwa nimekufa na si nitakuwepo bado, nitakuja kuwaona. Si mko na mama? Unaona mimi naweza kumwacha mamangu? I love my mom, nampenda mama yangu kuliko kitu chochote katika hii dunia. Yeye ndo ambaye amenipa mimi uhai. Sasa kwa nini nisimpende? Nitakuwa nakuja kuwaona. Haya, umeridhika sasa? Unaweza kupata usingizi. Twende ukalale.
Lakini dada, mimi nimelala sana mchana. Nililala, unajua nikitoka shule mama mkubwa anasema ulale ili ukiamka usome. Wewe haukwepo, lakini mimi nililala. Ndio maana sina usingizi. Wewe unaweza tu kuendelea kulala dada. Alafu mimi nikipata usingizi nitakuja na sitokusumbua. Nitahakikisha nimelala kwa ukimya na utaratibu bila kukugusa wala kukusumbua. Dada, wala tu usijali, mimi sina njaa bwana, nilishiba. Lakini tu Nataka nile ndizi hata moja.
Hicho ndo kilichokuamsha. Hayo mengine tu unasingizia. Nilijua tu njaa ndo zinazokuamsha.